Siku zote watu husema mtoto wa nyoka ni nyoka. Msemo huu una maana kuwa mtu mwenye asili ya kipaji au uwezo mkubwa mara nyingi hurithi au kuonyesha sifa hizo mapema. Hali hii inaakisi kwa namna fulani uwezo wa Andy Boyeli ambaye kwa kasi na ufungaji wake ameendelea kuonyesha dalili za kuwa hatari kama washambuliaji wakubwa waliomtangulia. Washambuliaji wakubwa hao ni pamoja na Fiston Kalala Mayele, striker wa hivi karibuni aliyeng'ara Tanzania na klabu ya Yanga African kabla ya kuhamia Pyramids. Pia mwingine ni Cedric Bakambu, amewahi kuwa mfungaji bora La Liga akiwa Villarreal, pia amecheza China na Galatasaray. Hao ni watu ambao wamemtangulia Andy Bobwa Boyeli. Je, watamani kujua kwa nini tumekwambia mtoto wa nyoka ni nyoka, au kwa nini tunakwambia Andy Bobwa Boyeli anaweza kapita kwenye misingi hiyo? Endelea kufuatilia T Media, channel ambayo inakuletea simulizi za kimichezo pamoja na update zote za kimichezo. Na kama wewe ni mwanasoka, basi hapa ndo nyumbani na sisi tupo kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na huyu ndio Andy Bobwa Boyeli. Huyu ni mshambuliaji mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alipitia timu ya Sekhukhune United katika ligi kuu ya Afrika Kusini na amezaliwa mnamo Juni 5, 2001. Boyeli amejijengea sifa kama mmoja wa washambuliaji hatari kutokana na uwezo wake wa kufunga mabao na mchango wake mkubwa katika timu anazochezea. Boyeli alianza kujulikana akiwa na klabu ya Chambishi Football Club ambayo iko nchini Zambia, ambapo huko aliweza kufunga mabao 9 kabla ya kujiunga na Power Dynamos mnamo Februari 23 kwa mkataba wa miaka miwili na nusu. Mnamo katika klabu ya Power Dynamo katika msimu wa 2023 na 24, Boyeli alifunga mabao 18 katika ligi kuu ya Zambia, akishika nafasi ya tatu kwa wafungaji bora katika historia ya ligi hiyo kwa kipindi cha miaka 12 iliyopita. Pia aliisaidia Power Dynamos kutoa taji la ligi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011. Ujio wake katika klabu ya Sekhukhune United mnamo mwaka wa 2024 na alijiunga na klabu hiyo Juni 2024, ambapo akiwa huko aliweza kusaini mkataba wa miaka mitatu na Sekhukhune United akitokea Power Dynamo. Katika msimu wa 2024-25 wa DStv Premiership alicheza mechi 25 akianza mechi 18 na kuingia kama mchezaji wa akiba katika mechi 7 akifunga mabao 6 katika dakika 1360 za mchezo. Ingawa Boyeli hajawakilisha timu ya taifa ya wakubwa ya DRC Congo, mafanikio yake katika ligi za Zambia na Afrika Kusini yanaweza kumweka kwenye rada ya makocha wa timu ya taifa katika siku zijazo. Jina kamili ni Andy Bobwa Boyeli. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 5 Juni 2001 na ana urefu wa sentimita 185, ambapo klabu aliyoipitia ni Sekhukhune United na huwa hupendelea kuvalia jezi namba 9, na msimu wa 2024 na 25 aliweza kufunga mabao 6. Boyeli anaendelea kuonyesha kuwa ni mshambuliaji mwenye kipaji kikubwa na mashabiki wa soka wanafuatilia kwa karibu maendeleo yake katika ligi ya Afrika Kusini na matarajio ya kumwona akiwakilisha taifa lake katika mashindano ya kimataifa. Huyo ni Andy Bobwa Boyeli, usajili mpya wa klabu ya Young African akiwa kama mshambuliaji. Je, ni nini ataenda kukionyesha katika klabu ya Young African baada ya kumuona Musonda akiondoka, baada ya kumuona Mzize pamoja na Dube wakiwaka? Je, ana nafasi gani katika klabu hiyo? Nikwambie tu Yanga wameweza kumsajili kutokea klabu ya Sekhukhune United ya pale nchini South Africa. Basi kufikia hapo nikwambie tu endelea kubaki na T Media, na kama una matangazo unaweza ukatangaza nasi kupitia nambari za simu ambazo zipo katika kibango hicho cha YouTube hapo mbele, na pia tunapatikana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii.
Tunapatikana kama T Media 1 katika chaneli za Instagram au page za Instagram. Pia tunapatikana kama T Media 1 katika page za Facebook, hata YouTube channel tunapatikana kama T Media. Cha kufanya wewe endelea kusubscribe, kushare na kulike pamoja na kucomment. Na ukishare basi unampa nafasi mwingine pia ya kuweza kuzipata taarifa hizi. Na nikwambie tu T Media hapa ndo nyumbani na tunakupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Ukitaka kupata taarifa sahihi basi endelea kubaki nasi katika channel hii ya T Media, kwa sababu kinachokuja sasa hivi ni kizuri zaidi ya kilichotoka. Unataka kukifahamu? Endelea kubaki nasi na hii ndo T Media.